Benjamin Netanyahu ambaye sasa hivi yupo katika hasira kubwa sana baada ya kipondo na mashambulizi yaliyoweza kufanywa na nchi ya Iran, sasa ameweza kuweka bayana na kuweka bifu zito baina ya nchi ya Israel, ambapo wao kama wao wameweza kujipanga pamoja na kuweka pia bayana vita ambayo ni lazima irudiwe kabla ya mwisho mwa mwaka kumalizika na kuingia katika mwaka mwingine wa 2025. Hivyo bayana iliyopo kwa sasa hivi nchi ya Iran ambayo imeweza kuwekwa katika progress ya kuingia tena kwenye vita, na hii imeweza kuzungumzwa baada ya press conference aliweza kuifanya kwamba bado haijaisha, yaani vita iliweza kutokea na hata baada ya mashambulizi ambayo yaliweza kufanywa na kuweza kuangamiza hata baadhi ya viongozi, ila kwa wao kama wao wanachokiamini kwamba ni muda na ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kulipiza kisasi kwa nchi ya Iran, na unaambiwa bado haijaisha, hata kama tayari kuna chokochoko za kusema kwamba nchi ya Iran inaweza kaingia katika vita na nchi ya Marekani ambayo sasa hivi kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale, kwa sababu tayari mwamba ameshaingia madarakani ambaye ni Donald Trump, na kama unavyojua bifu lipo kubwa na kisasi ni kingi kwa nchi ya Iran. Kwa hiyo kabla Iran haijapokea mashambulizi kutoka nchi ya Marekani, ila ni kufahamisha kwamba Benjamin Netanyahu na yeye ametoa zindiko la kuweza kuweka nadhiri, kuweza kuweka kile kilichoweza kuwekwa na viongozi wao baada ya mazungumzo na baada pia ya vikao ambavyo vimeweza kufanywa wao kama wao, kwa kuamini kwamba kabla ya mwaka kupinduka, basi ni lazima wataweza kufanya kisasi ambacho kinaweza kikarudisha pia furaha yao kama ilivyokuwa zamani. Ila kwa sasa hivi wapo katika maandalizi na wapo katika majaribio ya kuweza kuangalia ni nini ama ni ubunifu gani waweza kutumia katika ndege zao za kivita za ardhi, lakini pia na za anga.